Tuwe tunadhaniana vizuri sisi wenyewe kwa wenyewe. Familia yako, watu wako, ahli yako, watoto wako, wadhanie vizuri na vyema. Usiwadhanie maovu na mabaya. Kwa mfano, leo kuna baadhi ya Waislamu anachukua karatasi aandika wasia. Katika ule wasia anafanya taksim na tawzii ya mirath kabisa katika waraka ule, ambapo Muislamu, mafundisho ya Kiislamu yanasema wajibu au kinachotakiwa kwa Muislamu ni kuandika wasia tu peke yake. Andika tu wasia kwamba mimi Muislamu na wasia ya kwamba nikiondoka duniani nataka mazishi yangu yafanywe au yatekelezwe kwa mujibu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, niswaliwe na mtu fulani, nizikwe kwa haraka, nisiwekwe masaa mengi, siku mbili, siku tatu, sijui mpaka fulani aje na fulani aje. Huo ni wasia mimi naweka, sitaki mwili wangu uwekwe pasina dharura au pasina haja yoyote. Haya ni katika jumla ya wasia ambayo Muislamu anaweza kusema. Kisha unaweza kadhalika kutoa wasia wa mali, na katika mali yangu natoa wasia wa kwamba sehemu fulani ya mali yangu hii iende pahala fulani, iende msikitini, iende madrasa, iende katika pahali pa khairati, au iende kwa mtu fulani. Na wasia huu ambao unaotoa wa mali usivuke thuluthi ya mali yangu basi. Na mali yangu baada ya kutoa wasia na baada ya kulipa madeni, mali yangu ya igawanywe kwa mujibu wa sheria. Kwisha. Sio ukae wewe mwenyewe uanze kugawanya. Ali atachukua nyumba iliyoko Kisauni, Mariam atapata ardhi iliyoko pale fulani, na huyu atachukua gari, na yule atachukua la. Hadha yajuz, kwa sababu miongoni mwa sheria za mirathi, ikiwa unagawanya mirathi, mirathi haisimami mpaka kuwepo na sababu tatu. Moja katika sababu tatu ya mirathi kuweko ni mautu almuwarrithi, kufa kwa yule mwenye kurithiwa. Mautu almuwarrithi, hiyo ni sheria ya kwanza ya kupatikaniwa kwa mirathi. Lazima kuwe na kifo cha yule anayerithiwa. Sheria ya pili ni kuweko na hayatul warith, uhai wa yule anayerithi. Sasa wanaorithi hatuna uhakika kwamba watakuwa hai, na anayerithiwa hatuna uhakika kwamba atabaki au atakuwa, tuna uhakika kwamba hivi sasa hajafa. Kuna mushkili. Mfano wa pili nataka niwapeleke katika masala ya dhanna, maana ndio makusudio yangu. Mfano wa pili, na huu ndio mfano mbaya zaidi. Kuna baadhi ya ikhwa, haya mambo yanafanyika, uchukua ile mali akaitoa zawadi kabisa kwa watoto wake. Kamuita mwanawe, amwambia njoo, mimi nakupa zawadi, wewe chukua nyumba hii, wewe chukua ile ardhi iliyoko kule. Agawanya agawanya. Sasa akija kiulizwa, mbona unaigawanya hii mali mzee, kabla hujafa unaitoa zawadi? Anafanya vile akijua kwamba sheria inamruhusu kutoa zawadi akiwa hai. Kurithisha ukiwa hai ma yajuz, hadha mirath batil, batil hiyo mirath. Ukifa ile yote uliandika wewe arithiwe, siku hii huyu anarithi nini, hii yote inatupulia mbali. Kadhi au msomi wa ilmu ya mirath anakuja anarithisha wale walioko hai kwa mujibu wa vile mambo yalivyo wakati ule, wewe ushaondoka duniani. Sasa mwingine naye huja akafanya mambo kama haya, akagawanya ile mali. Akija kiulizwa, jawabu yake, na hii ndio mahali shahidi sasa ya huyo wa kwanza na wa pili, jawabu yake husema, mimi naogopea hawa wanangu wasije wakadhulumiana, wasije wanangu wakadhulumiana, watoto wangu watadhulumiana, huyu akamdhulumu huyu, huyu akamdhulumu huyu, huyu akamchukua mali ya huyu, akachukua mali ya huyu. Sasa kuondoa ile dhulma na khusma na watu kuzozana nini, watoto wangu wasikosane, mimi naigawanya kabisa, au naitoa zawadi kabisa, ili nikifa hakuna mali ya kurithiwa. Tatizo sio kwamba umetoa zawadi.
Kutoa zawadi jaiz kwa masharti yake maalum, inajulikana katika fiqh. Yakitimia ile masharti, ile zawadi uliyoitoa inasihi. Lakini shida ni lengo na madhumuni ya wewe kutoa zawadi ile. Kwa nini umetoa? Umeitoa ile zawadi kwa sababu ya suu dhann, kwa sababu ya dhana mbovu ulionayo juu ya wanao na warithi wako. Ukamdhania mkeo mabaya na ukawadhania watoto wako mabaya ya kwamba watakwenda kudhulumiana. Nani akwambia watadhulumiana? Una uhakika gani kwamba watadhulumiana? Wakati sheria ya Allah Azza wa Jalla iko, sheria ya Allah Azza wa Jalla ndiyo inayofanya kazi katika mlango wa urathi. Wewe nafsi yako ikakwambia hawa watadhulumiana, ngoja mimi nirithishe kabisa. Ukafanya jambo ambalo halijuzu katika sheria, kwamba warithisha ili hali wewe bado uko hai. Sasa hao wanarithi nini? Na wewe uko hai, wanamrithi nani? Maiti iko wapi anayerithiwa? Wewe ukiwa hai unasema fulani huyu anarithi nyumba. Sasa anarithi nyumba vipi na wewe uko hai? Kaifa yarithi? Hadha ma huwa mirath, laysa mirath hadha. Kwa sababu sheria ya mirath miongoni mwa nguzo zake na sheria na masharti, mautu madha? Mautu man? Almuwarith, ni kifo cha yule mwenye kurithisha.